Nimesahau jambo moja. Hii tutaomba maharusi. Sisi wengine tuna uswahili sana. Tutamuomba kama itampendeza kati ya Jumamosi au Jumapili tumfanyie kibao kata. Ndio starehe zetu hizo. Mtatuambia Jumamosi au Jumapili?
Kibao kata.
Yani mfano yes, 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 yes. Na uzuri sisi wenyewe waimbaji eh? Kama umani kutoka mabibi na mababu, lipi la ajabu lofanya mwana wa mwenze tena pia kelele wewe. Sasa
Mimi nafikiri wazungumze.
hii ni saa ya mwisho kwa Diva pamoja na Abdurazak.
Yeah.
Huyu ni swaiba wangu, nilikuwa naye pua na mdomo Magomeni.
All right.
Yes, nyumba moja, mimi kushoto, yeye kulia.
Mhm.
Nikitoka tunaonana pale sana, tulikuwa tunaonana sehemu za kheri, msikitini tu, hakuna sehemu nyingine.
Mhm.
Kwenye ndoa kuna maneno aina tatu, na hii ndio sehemu kubwa ambayo vijana ambao mnabahatika kuoana mkiwa ni wadogo kama sisi, mchukue peni na karatasi, mchukue elimu hapa. Kuna maneno mazuri, kuna maneno sahihi na maneno madhaifu. Lakini mara nyingi katika ndoa maneno madhaifu yana asilimia 70, mazuri na sahihi zimegawana 15 15. Kwa maana gani? Kwa sababu katika kitu ambacho shetani huwa anapewa shahada na Ibilisi akiivunja ndoa ya mja. Nafikiri nifahamu vizuri. Kwa hiyo wakati mkiwa wa chumba kuna maneno huwezi kuyasikia kwa sababu mpo kwenye zina pale, wafurahia shetani. Mkiingia kwenye kheri tu, I say kuna maneno mazito utasikia. Sasa watakiwa uangalie nani anayekuletea hayo maneno. Maneno sahihi, kuna mtu aina yake akikupa neno chukua, lakini sio Santos, Mfumbwe, DiamondPlatnumz, hayo ni madhaifu tu. Yes, na wapiga hapa kuda dadeke. Kwa hiyo ndoa, watu wengi wanaamini raha za ndoa unaweza kuzipata ndani ya mwaka mmoja ama miwili. La hasha, hakuna. Raha ya ndoa inaweza kuchukua hata miaka 10. Raha ya ndoa miaka 10 ndio ukaanza kuipata raha ya ndoa. Chukueni ya kwa mna hii. Msione wazazi wetu wamekaa muda mrefu katika ndoa, wazee. Huenda pale wakati unawaona uzeeni ndio raha unaanza kuzipata ya ndoa, lakini kote huku kuna kustahamiliana, kuna kuvumiliana. Na msivunje ndoa kutokana na tabia au udhaifu wa mtu. Vunjeni ndoa yenu ikiwa mapenzi yamekwisha. Ukiona umpendi tena Abdurazaki na yeye hakupendi tena yeye, vunjeni ndoa. Usivunje ndoa kisa Abdurazaki ana gubu, si simuelewelewi, si malaya. Sabaru, fanyeni subira. Huo ndio nasaha yangu ya leo. Sina maneno mengi jamani, pia nafanya kazi za UMC jamani, hali mbaya. Kwa mshuhuri hapo utaniona pia niko vizuri kutekesha.
Asante sana kwa maneno mazuri kabisa.
Sasa
Ladies and gentlemen, ni muda sasa wa kumsikiliza bwana harusi na bibi harusi kwa maneno machache tu. I'm sure wana kitu wanataka kusema, ku appreciate kile ambacho wamefanya.
Zawadi.
Okay.
Sogea mbele mama. Ni zaidi ya bango.
Nasubiri ruhusa yako.
Tayari.
Ah, okay. Niendelee?
Ni zaidi ya bango.
Hongera sana. I know Diva, tumefanya sana kazi pamoja. Hongera sana, hii ni hatua nzuri sana. Na zawadi ya hela ipo tu, kila siku tunapeana hela, lakini it's not something that una uwezo wa kukumbuka.
Kwa kweli.
Kwa hiyo nitakupa hela kwenye fomu nyingine. Mimi ni balozi wa Malkia Account, kwa hiyo nitakufungulia Malkia Account kwa sababu najua unaingia kwenye majukumu, ni mke wa mtu. Kwa hiyo kutoka CRDB nitakuwekea na kiasi cha pesa, lakini nina zawadi yako ya mkeka wa mbao pale nyumbani kama unahitaji, pamoja na aspa, kwa sababu wewe ni mke wa mtu, usafi ni kitu muhimu na ndio kitu cha kwanza.
Kwa kweli.
Kwa hiyo hongera sana na hongera sana Abdul, umepata mke. Ah, okay, asante.
Na bibi naye kapata mume, na mke naye kapata mume.
Naomba tuwarudishe wakakae.
Dada bwana harusi.
DJ nafikiri ungetafuta mziki mzuri wa kutuingiza msosi katika tumbo.
Au Anet ungewekea nyimbo na Anet kapanda.
Au ungeweka kiti. Muda wa nyimbo sasa, bibie.
Yeah.
Wewe uje wewe. Basi tukurudishe sasa. Yes. I love you Deva.
Kuna kitu kati ya wewe na Adela nimeona leo. There's something. Hapo sehemu kubwa. Hapo ndo nakujua leo, mimi sijawahi kuona.
Fuata kwenye chakula kwa kisha meza ya bibi harusi kama ni ingawa kuna pia wanapendeza.
Yeah.
Yes.
Basi kwa wakati huo
Hii meza unaiona ya mbele hapa, hao ndio wa sasa wa Diva. Unakosa balance. Kuna mameza makubwa katika nchi. Mr. Maneki.
huyo naye
Ulikuwa kutuliza utumbo. Kwa hiyo ni muda wa kupata maakuli, muda wa chakula sasa. Nafikiri kipindi ambacho harusi pamoja na harusi, mshikane mikono, twende kwenye chakula pale. Baada ya hapo ndipo tutakwenda meza kwa meza. Yes, no doubt.
karibuni sana, karibuni sana. Na menu yetu ni Indian, that is Diva's favorite meal. Kwa hiyo tumechagua hiyo especially kwa sababu yake. Tafadhali enjoy, the food is plenty. Tunakupenda sana. Bon appetit.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.